Asante sana. Rede Competition 2020. Huu ni msimu wa 4 wa Rede Competition, ni mwaka wa 4 mfululizo. Mashindano haya yalianza 2017 na hatimaye leo hii ni 2020. Kuna changamoto nyingi ambazo tumezipitia na kubwa zaidi ni ukosefu wa wadhamini. Hiyo ndio changamoto kubwa na ndio maana inapelekea mpaka zawadi zetu bado zinakuwa ni za kusuasua. Lakini pamoja na hayo ni washukuru wahisani, kwa sababu unapozungumzia changamoto kuna mafanikio ya wale ambao wameweza kutusupport. Niwashukuru kwa dhati, niwaite wahisani ambao wameweza kutuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Wa kwanza kabisa nishukuru timu zote ambazo zimeweza kushiriki kwa mwaka huu, timu zote 9. Lakini cha pili ni washukuru wadau wakubwa wa mchezo wa Rede Competition ambao wao ndo wanakuja na kuweza kutuunga mkono. Lakini watatu ni washukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya habari hizi ziende mbele na watu wajue kwamba kuna jambo gani ambalo linafanyika. Lakini vile vile ni washukuru sana ambao wao pia wameweza kutuunga mkono ni NMB, kampuni ya NMB, wao pia wameweza kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile ni washukuru Tanga Women Group. Tanga Women Group wameweza kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile ni washukuru Arbab TV kwa namna moja au nyingine pia wametuunga mkono, Arbab Entertainment. Lakini wengine pia Kitamli Sanaa Group ni kikundi cha sanaa ambacho wao pia wameweza kutuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile ni washukuru Peter Mkulima. Peter Mkulima wameweza kutusupport na lazima tutambue mchango wao. Lakini vile vile niwashukuru Tanga City Lounge. Tanga City Lounge wameweza kutuunga mkono katika mashindano yetu ya Rede ya FBRC 2020. Lakini vile vile niwashukuru Dion Pub, pia wameweza kutushika mkono, wameweza kutuunga mkono katika kufanikisha na kumaliza vyema swala hili. Lakini vile vile niwashukuru La Costa Pub, wao pia wameweza kutuunga mkono. Lakini vile vile niwashukuru Cholo Spare Part, barabara ya 16 ni wauzaji wa spare. Wao pia niwashukuru kwa namna moja ama nyingine kwa kuweza kutuunga mkono. Lakini vile vile niwashukuru Quality Classic Wear, wao vile vile wameweza kutuunga mkono. Lakini vile vile niwashukuru G1 Security. G1 Security wao ndio watatuwekea ulinzi kabambe hapa kwa siku ile, kwa sababu tunatarajia shindano la safari hii liwe kubwa zaidi ya miaka minne, miaka mitatu ambayo imepita. Kwa hiyo tutahitaji ulinzi wa kutosha katika viwanja vyetu ili watu na mali zao wawe salama. Lakini vile vile napenda kuwashukuru Alakmar Solution, wao pia vile vile wameweza kutuunga mkono. Lakini All Star 121 wao pia vile vile wameweza kutuunga mkono. Nadhani ninaye mratibu amejaribu kuelezea sheria za Rede, naye Zaimango amezungumzia zawadi ambazo zitatolewa. Tumezungumza changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini lengo kubwa na madhumuni ni kutaka mchezo wa Rede uweze kufika mbali, iwe kama michezo mingine. Lakini kampuni ya Five Brothers Entertainment lengo lake kubwa ni kurudisha michezo yote ya zamani. Nadhani tutakuwa na kumbukumbu kama zamani tulikuwa na michezo mingi ambayo kwa sasa hivi haipo, au hata kama ipo lakini haichukuliwi katika ubora ule ambao unastahili. Zamani wakati sisi tunakuwa tulikuwa tunacheza nyakwa, ukuti ukuti, kombolela, lakini nina imani mchezo wa Rede pia ni michezo ambayo ilikuwa inachezwa utotoni. Lakini leo hii mchezo wa Rede kwa msimu huu wa 4 umeweza kuwa mchezo mkubwa na kuweza kutambulika mpaka kuweza kupata mialiko mbalimbali na hata mikoa ya jirani kwa ambao wanafuatilia mchezo huu. Kwa hiyo mchezo wa Rede kwa sasa hivi umeweza kuanza kuonekana sura yake ambayo yale malengo yetu ambayo tulikuwa tunayadhamiria tunataka yawe yameshaanza kuwa. Lakini ndio maana tukaamua tuwaite nyinyi, tuwaite vyombo vya habari kuweza kusaidiana katika kutoa mchezo wa Rede kutoka sehemu moja ili uweze kwenda sehemu nyingine.